Wakati serikali ikijitahidi kupata vitendanishi zaidi ili kuendelea kupima korona hapa nchini, maabara nne zinazofanya kazi hiyo ya kupima COVID-19 zimekwama. Hayo yametangazwa leo na Wizara ya Afya wakati maambukizi yanazidi kuongezeka. Kiwango asilimia cha sampuli zinazopatikana na virusi hapa Kenya hivi sasa ni asilimia 7.9 ikilinganishwa na asilimia mwanzoni mwa maambukizi. Hii ina maana kuwa katika idadi ya watu milioni 47 angalau watatu wameambukizwa korona hapa nchini. Shirika la WHO limeweka kiwango wastani cha asilimia 5 katika kila siku 14.
Of our labs are down with a capacity of more than 1,600 tests in 24 hours. So definitely that leads to a delayed turnaround time, because even the other labs where we send the extra specimens have a given capacity that we cannot be able to exceed, especially in terms of batching. So as of today, the National HIV Reference Laboratory, the NIC Laboratory are down. Our mobile lab in Namanga and the dry port in Naivasha are down, but we have already put measures into place to ensure that these labs are up and running within the next 24, 48 hours.